Wako katika maeneo ambayo bado moto hujafika, wana uwezo wa kuokoa mali zao, kwa kuwa huu moto kama hujadhibitiwa, na sina imani kama utadhibitiwa, utafika eneo lote la Sido. Kwa aweze kufika, na kama ni muhusika ambaye ana kibanda afike. Kama moto hujafika eneo ambayo yupo, basi aokoe angalau mali yake kwa sehemu, kama baadhi ya watu ambao wameendelea hapa kuokoa mali zao. Lakini bado nina kila sababu ya kushukuru jeshi la polisi ambao wameendelea kuweka ulinzi eneo hili hapa, ili madam tu hali hii iendelee kuwa katika hali ya usalama.
Wamefika, nimetaarifu OCD, maskari wote nimewataarifu na wote wako kwenye eneo hili. Naomba wananchi wote tushirikiane kwa kushirikiana, ushirikiano wetu uwe ni mkubwa kuhakikisha moto tunauzima, lakini pamoja na mali ambazo zinaendelea kuwepo kwenye maeneo, zile ambazo ni rahisi zichukuliwe zipelekwe kwenye maeneo ambayo yanatunzika. Lakini nitoe tahadhari kwa wale ambao wanaweza kuchukua mali sio za wenyewe, wasifanye hivyo, kwani hapa kuna ulinzi ambao ni mkali sana.
Lakini mkuu, umezungumzia kwamba zimamoto umewaarifu, lakini mpaka sasa hivi hapa hatuoni zimamoto na inadaiwa walifika awali, lakini maji yamewaishia. Ile pengine unalizungumziaje?
Siwezi kusema kwa haraka kwa sababu zimamoto baada ya kuwataarifu wamefika na tayari magari yameenda kuchukua maji tena ili kurudi.
Mheshimiwa DC,
Hili tukio kiukweli kabisa ni tukio baya na linaumiza kwa sababu wananchi wetu wameathirika pakubwa sana. Ni tukio baya, namna ya kulielezea hamna namna ya kuelezea zaidi ya kwamba ni tukio baya kwa kweli, linaumiza.
Tahadhari gani unawapa wana Mbeya ambao kwa sasa wamezingira eneo hili mamia kwa mamia?
Tahadhari ya sasa hivi ni kwamba tu watu wetu wawe makini kwa sasa hivi, kwa sababu hapa kuna ni majanga ya moto haya, ni kwamba kila mtu anatakiwa makini kwenye ajali kama hii hapa, lakini isiwe nafasi ya kwamba katika ajali hii watu wanaitumia nafasi hii vibaya pia kwa ajili ya kupora mali za watu.
Meya, tukio la aina hii ni la mara, matukio ya aina hii yanatokea mara kwa mara katika jiji la Mbeya.
Matukio kama haya
Unadhani nini serikali inapaswa kufanya juu ya kujaribu kutatua matatizo ya aina hii?
Hili jambo linapotokea kiujumla hakuna anayeweza kupanga, lakini majanga ambayo yamekuwa yanajitokeza mara kwa mara, kibaya ni kwamba hatujui chanzo ni nini kwa ujumla, lakini kubwa ni kwamba ni vizuri labda sasa tunapoanza ujenzi mwingine ni lazima tuzingatie miundombinu, lakini pia tumeona pia kuna changamoto nyingine, vifaa vyetu kama zimamoto nafikiri havikuja katika muda mwafaka mara baada ya tukio hili hapa, lakini tunaamini kwamba miundombinu ya hapa iko vizuri. Kama zimamoto ingewahi, tunaamini hali hii isingetokea kama
Lakini zimamoto wanaonekana wapo. Kuitambulisha jina lako.
Ni kwa sababu tuseme ule ukweli, kwa sababu ni tukio ambalo linatisha, kwa sababu serikali ama tukio kwa mkoa wa Mbeya ndio sio mara ya kwanza, karibu mara ya tano sasa. Kwa kweli linasikitisha kama hivi watu wanaumia na mali zao, mpaka saizi hapa hakuna hata zimamoto hakuna. Kwa hiyo tunasikitika sana. Hata usalama tu, hata polisi sione, mimi niseme ukweli, kwa sababu sioni, siwezi kuogopa mtu, sababu sio hata usalama hamna. Watu kama hivi watu wanabeba vitu wanaondoka.
Unadhani nini kifanyike sasa juu ya matatizo ya aina hii yanayotokea mara kwa mara katika jiji?
Mimi naomba tu serikali jitahidi kufanya utaratibu.
Haya majengo.